Uhali gani Mwanakeo TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Mtandao maarufu sana nchini Tanzania ambao unafahamika kama Charts Tanzania huwa unatoa takwimu mbalimbali za wasanii ambao wameongozwa kwa kutazamwa zaidi pale mjini YouTube. So mwezi Novemba umemalizika na huu ni mwezi Disemba. Tayari takwimu za wasanii ambao wamefanya vizuri pale YouTube zimeshatoka. So nataka nikusomee nafasi za wasanii ambao wameweza kufanya vizuri katika mtandao wa YouTube, na pasina kupoteza muda nataka nikuanzie kutajia nambari 10 imeshikwa na Nandy, African Princess. So Nandy ni moja ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika industry ya mziki wa Bongo Flava kwa upande wa wasanii wa kike. So Nandy amepata jumla ya watazamaji milioni 7.5, yani milioni 7 na laki 5. So hiyo ni idadi ambayo Nandy ameweza kupata kwa mwezi huu kwa pale mjini YouTube. Lakini nafasi ya 9 imeshikwa na Ali Kiba. King Kiba ni moja ya magiant artist hapa nchini Tanzania ambao wanawakilisha vizuri sana bendera ya mziki wetu wa Bongo Flava. Ukimtoa Diamondplatnumz, basi anayefuatia huwa anakuwa ni Alikiba kwa kuwakilisha mziki wetu wa Bongo Flava kimataifa. Alikiba amepata jumla ya views milioni 7.6, yani milioni 7 na laki 6, wamepishana laki 1 tu na Nandy. Lakini msanii wa 8 ambaye ameweza kuwa na views wengi ni Jaymelody ambaye amepata jumla ya views milioni 9 na laki 4. So Jaymelody anashika nafasi ya 8 kwa kuwa msanii ambaye ameweza kuwakilisha vizuri game ya Bongo Flava pale mjini YouTube kwa kupata jumla ya views milioni 9 na laki 4. Lakini msanii wa 7 ni Harmonize. Harmonize ni mmoja msanii ambaye ameweza naye kuwakilisha vizuri kabisa wakati wa wasanii ambao wameweza kufanya vizuri pale YouTube, na Harmonize ni bosi au mkurugenzi wa Konde Gang. Ameweza kupata jumla ya watazamaji milioni 11 na laki 5 katika mtandao wa YouTube. Lakini msanii wa 6 ambaye pia amepata views wengi sana pale mjini YouTube ni Marioo ambaye ameachia albamu yake ya The God Son ambaye inazidi kufanya vizuri katika masoko mbalimbali ya kuuzia mziki wa Bongo Flava. Amepata jumla ya views milioni 11 na laki 9 katika mtandao wa YouTube kwa mwezi Novemba. Yes. Na nafasi ya 5 imeshikwa na Rayvanny Vanny Boy Kinyago kutoka Green City, amepata jumla ya views milioni 12. Yes, amepata views wengi kinoma noma. So wamepishana jumla ya views laki 1 tu na Harmonize. So unaona ni wamepishana kwa point ndogo tu hapo, jumla tu ya views laki 1 tu kati ya Harmonize pamoja na Rayvanny Vanny Boy. Lakini namba 4 imeshikwa na Jux. Jux amepata jumla ya views milioni 13 na pointi 3, yani milioni 13 na laki 3 pale mjini YouTube kwa mwezi Novemba. So ni idadi kubwa sana ya views. Wamepishana na Rayvanny kama jumla ya views milioni 1 kama na laki 3 hivyo. So ni gap kubwa kidogo. Lakini msanii wa tatu ni Mbosso Khan, Mhindi mweusi, amepata jumla ya views milioni 14 na laki 4 katika mtandao wa YouTube kwa mwezi Novemba. So ni idadi kubwa sana ya views, wamepishana kama milioni 1 hivi na laki 1 kati ya Mbosso pamoja na Jux. So ni pengo kubwa sana hilo. Lakini msanii wa pili ni Zuchu. Yes. Msanii wa kike kutoka pale lebo ya WCB ambaye anafanya vizuri sana katika game letu la Bongo Flava kwa upande wa kike hapa nchini Tanzania. Amepata jumla ya views milioni 15 laki 5 katika mwezi Novemba. So ni idadi kubwa sana hiyo ya views. Amezidi kama views milioni 1 na laki 5, amemzidi kwa Mbosso. Jumla ya views milioni 1 na laki 1. Lakini msanii nambari 1 ni diamondplatnumz, nguli wa mziki wetu wa Bongo Flava. Mara nyingi sana hapa kileleni anakuwaga ni diamondplatnumz. Anastahili heshima kubwa kwa sababu anawakilisha vizuri game letu la Bongo Flava, kwa sababu anabaki kileleni hapa na anakuwaga na aacha wasanii wenzake kwa point kubwa sana. Ukiangalia gap La msanii wa kwanza hapa na msanii wa pili, utaona gap ni kubwa kweli kweli, ni zaidi ya views milioni 10 kama na milioni 17 hivi. So ni gap kubwa sana ile ambalo ni unforbidden gap, kwa watu wa physics wanasema unforbidden gap. So Diamond Platnumz ana sayari yake katika mziki wa Bongo Flava. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuingia katika channel yetu, na pia unaweza ukashusha comment yako sehemu ya comment section, na pia unaweza uka like na kushare video hii. Na mimi ni D wa KOA TV, tukutane next time. Ciao.